Waandishi wa habari na wadau wa michezo wameshiriki katika mkutano wa waandishi wa habari wa tamasha la kimataifa la michezo Zanzibar msimu wa pili lijulikanalo kama Zanzibar International Sport Festival katika hoteli ya Serena Zanzibar. Tamasha ambalo limekusudia kuleta pamoja vipaji vya michezo kutoka ndani na nje ya Zanzibar, likiwa na dhamira ya kukuza mshikamano, utalii wa vijana na kuinua vipaji vya vijana. Mwenyekiti wa tamasha hili, ndugu Mohamed Salim Mohamed, aliwaomba wadau wote wa utalii kuungana katika mambo kama haya ili kukuza utalii wa michezo na kuinua uchumi wa Zanzibar.
Ni kweli hili ni tukio la pili la Zanzibar International Sports Festival. Tulikuwa na tukio la kwanza ilikuwa ni 2024 na Zanzibar ilibahatika kupokea washiriki wa baskeli kwa mara ya kwanza 150 kutoka katika mataifa 12. Katika mashindano hayo alitokea wa mwanzo ni mshindi wa Kongo, wa pili Kongo, Malawi, Kenya na nchi nyingine. Na malengo ni makubwa sana ikiwa tunamsaidia Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wa serikali kudumisha michezo, lakini hii ni michezo ndani ya utalii. Wageni wanapokuja, ni kweli wamefanya mashindano ya baskeli, lakini wanaiweka Zanzibar katika ramani ya dunia. Hivyo basi tunaomba kuungana na wadau wote katika hili. Ni njia ya kukuza utalii, lakini michezo inaleta furaha, inaleta umoja.
Naye Saidi Kasim Marin, ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Zanzibar, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, aliwapongeza waandaaji wa tamasha hili na kutoa wito wa kuyaunga mkono matamasha ya aina hii.
Zanzibar International Festival ni tukio kubwa la kimichezo la kimataifa litakalofanyika hapa Zanzibar kuanzia tarehe 20 hadi 23 Juni 2025. Tamasha hili litakuwa la kwanza la aina yake katika kihistoria ya visiwa vyetu, likileta mbalimbali ikiwemo michezo mikuu ya mbio za baskeli, mbio za miguu, tennis na mpira wa ufukweni. Hii ni fursa muhimu kwa Zanzibar kujiweka katika ramani ya kimataifa kama kitovu cha michezo, utalii wa michezo na maendeleo endelevu. Zanzibar International Sports Festival mwaka 2025 inatoa fursa kwa vijana wetu kushindana na wenzao kutoka mataifa mbalimbali, kujifunza na kuhamasisha ili kuendelea kujiboresha kimichezo. Aidha, kupitia tamasha hili tunatarajia wageni wengi wa kimataifa ambao watakuja kushiriki na kushuhudia uzuri wa visiwa vyetu, hivyo kuimarisha sekta ya utalii na uwekezaji Zanzibar. Nafahamu ugumu wa kuendeleza matamasha kama haya. Mwaka jana lilifanyika la mara ya kwanza, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kuendeleza kwa mwaka huu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa mara nyingine, hizi zinatoka kwangu mimi, nilikuwa nikizisoma za Mheshimiwa Waziri, waandaaji wa tamasha hili kwa kuweza kufanikisha kwa mara ya pili. Tunatoa wito kwa wadau wa sekta binafsi na za umma kushirikiana nasi ili kuhakikisha Zanzibar International Sports Festival 2025 inafanikiwa kwa kiwango cha juu na kuleta tija kwa Zanzibar. Wote tunapaswa kushirikiana ili kuhakikisha michezo inakuwa chombo cha kuimarisha maendeleo, mshikamano na ustawi wa jamii yetu.
Tamasha hili linatarajiwa kuanza tarehe 19 hadi tarehe 23 mwezi wa 6 na nchi mbalimbali zitashiriki. Hili ni jukwaa adhimu linaloleta pamoja vipaji, mshikamano na utalii wa michezo. Khadija Juma, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.